Pale vile vitumika usiku na viosha, ndio naondoka kazini. Bado nikamwona tena ametoka tena na taulo tena. Afu ile nyumba ilikuwa ina vyumba vitatu, sebule, jiko. Hiki chumba kingine hiki ni store ya kuweka tu mizigo mizigo, haishi mtu wowote na hakina kitanda. Hai, hizo swali. Huyu anasema anti yake au ndo kwa ajili ya kunizuga mimi. Mbona anatoka na taulo za chumba kimoja? Yaani hapo nikaa nafikiria na kichwa changu tu mimi mwenyewe. Nikasema ah, haya ndio mambo ya mjini, mimi kwa vile ya nusu siwezi kuyaingilia. Nikatoka zangu pale nikamwaga yule, nikaenda zangu kazini. Fika kazini, bado tena nikawa natumia tena message tena. Kaambia unakumbuka nini tunachoongea mimi nawe kila siku? Nikamwambia nakikumbuka. Basi akili yako iwe yani ifanye kazi barabara kabisa jinsi ninavyotaka mimi. Endapo pale utanikosea, utajuta. Kaambia sawa. Sasa mimi sasa huku mwishoni nikashindwa kuvumilia. Pale ninapofanya mimi kazi kuna firmu nyingine ina saluni. Kuna jamaa pale ni yani wakati tunafanya kazi pale tukazoeana, kapelekea kama urafiki hivi. Nikamwambia naomba nazime simu yako, yana simu kubwa, nataka nimpigie bosi wangu kupitia WhatsApp, mimi simu yangu ni ndogo na shida naye. Nikamwambia sawa. Nikampigia, akaniambia sini niko njiani, nipigie saa 12 itakuwa nimeshafika, tutaongea, unachotaka tuongee. Nikamwambia sawa. Fika saa 12 ile mimi nikajisahau, sikumpigia ile siku, nikampigia siku ya pili yake tena, wakati anasubiri kushusha mzigo. Pigia, nikamwambia ulikuwa unasemaje Yasini? Nikamweleza jinsi ilivyokuwepo inavyotokea. Nikamwambia lakini naomba usije ukamuuliza ghafla, wewe chunguza au mwenyewe, endapo pale utawakuta basi isionekane mimi nimekwambia, lakini kitu kinachoniuma mimi ni hiki kunitishia tishia kila siku. Anitishia mara nikikwambia nitarudi mkoani na miguu, mara atanifanyia kitu sitokuja kumsahau katika maisha yangu. Sasa hiki kitu mimi kinaniuma. Akasema kwa hilo tu Yasini, hata usiwe na shaka, wewe ondoa shaka kabisa. Mimi hata nikirudi mjini hapo sitomwambia kama nimerudi. Nitarudi mjini, nitafikia sehemu ninayojua mimi, nitampigia simu, nitamwambia kwamba nimepata safari ya kutoka hapa Zambia kwenda nchi nyingine, ili ajue kwamba huku bado nitabaki muda mrefu. Na wewe ukimwona kaja, wewe nitumie message. Kaambia sawa. Naendelea kufanya kazi pale. Kapita kama ndani ya siku mbili tatu hivi, yule jamaa akawa amekuja tena. Kuja tena nikamfahamisha bosi wangu. Akaniambia mimi niko Tunduma nakaribia kurudi. Kwa muda kama siku 5-6 hivi itakuwa mimi niko Dar es Salaam. Sasa nikishafika hapo mimi sitokuja huko, nitamfahamisha kwamba nimepata mzigo wa kwenda nchi nyingine. Nitakaa ndani ya mwezi mmoja huko. Wewe akaendelea kuwepo hapo, wewe nizidi kuniambia. Nikamwambia sawa. Nimeendelea kufanya kazi, nimefanya kazi pale. Kuna siku moja tena nikamwambia bosi wangu wa kike, maana nilikuwa kama najisikia homa hivi. Nikamwambia afya yangu sielewi, nikikaa hivi naona kizunguzungu, najisikia kama nina homa homa hivi, nisaidie ili niweze kwenda katika kituo cha afya. Akasema sawa. Akanichukua mpaka kwenye zahanati ya serikali pale Chamazi. Fika pale kapatapata vipimo, nikaonekana nina damu nyingi. Sasa kwa maana hiyo pale inabidi nipelekwe katika hospitali ya Zakiem pale Mbagala. Nikapelekwa pale, nikaenda kupunguzwa damu kama lita 1.5 hivi. Nilipopunguzwa damu tu ile pale nikawa sioni tena kizunguzungu. Sasa na yule jamaa jinsi huko alivyomwambia mkewe kwamba mimi huko nimepata mzigo kwenda nchi nyingine, sitorudi kwa wakati. Huyo mwanamke sasa akawa anamwambia huyu mpenzi wake mwingine, anaambia ameenda sehemu nyingine. Sasa kwa maneno hapa sijajua Utakuwa unakuja usiku tu au utakuja na mchana? Ni wanaongea vile, mimi niko ndani nawasikia, maana nilikuwa ni usiku. Mimi nikawa nawasikiza tu. Nikawa natamani niweze hata kuwarekodi, simu yangu sasa ilikuwa haina memory card.
Siswadwe.
Haina memory card. Nikasema sasa hapa hata sauti siwezi kurekodi, maana simu kujaribu kurekodi tu ndani ya sekunde 2 imejaa.
Mm.
Nikamfahamisha bosi wangu tena, mfahamisha, akaniambia mimi sasa hivi hapa napita Bunju. Napita Bunju lakini nitalala Kawe. Nitakuwa naishi Kukawe mpaka wewe huyo mtu akiwepo ndani wamelala, wewe niambie. Kama sawa. Nimerudi kazini tena. Yule jamaa tumekula naye chakula pale sebleni. Mimi naenda kulala, wewe nimwache sebleni pale. Nikamwambia huyo nimwache sebleni mimi na natuma message huko. Nikamwambia nimwache hapo sebleni mimi nimelala. Akaniambia hebu kahakikishe kwanza, ukikuta viatu vyake bado viko ndani niambie. Mimi nikajifanya kama kutoka nje ya usiku, majira kama saa 4 hivi. Kutoka hivi nakuta viatu viko pembezoni hapa kwenye meza ya TV kwa chini yake viatu vyake. Nikakisha si ni viatu vyake hivi. Nikatumia message nikamwambia bado hajaondoka, maana viatu vyake hapa na kuna saa yake nimeona hapa ipo juu ya meza. Sawa. Yule bosi wangu wa kiume naye akawapigia watu wake kwa akawapanga kwamba nataka kanisaidia kufumania kwa mke wangu. Wakachukua gari wakaja paka pale nyumbani. Pale kufika nyumbani pale akampigia simu. Kumpigia simu akaambia mke wangu samani. Bila samani. Mke ana simu kubwa na mume ana simu kubwa. Akamwambia mimi nataka nikuone WhatsApp kwanza, nimekumisi kweli, nataka nikupigie WhatsApp nikuone. Ili sasa mkewe sasa akawa anakataa, anambia simu yangu mimi haina data, sina MB, sasa tunafanyaje? Akaambia shida ni data tu. Ndio, chaji sipo, chaji ipo. Sasa hivi usiku mimi napata, sasa hivi usiku na sina hela kwenye simu. Sasa hivi maduka vocha ameshafunga. Akamwambia mimi nakutumia shilingi 1000 ununue MB ili nikuone tu. Basi akaambia siwezi kulala hapa nilipo. Kumbe wanaongea vile wako nyumba ile jamaa yuko nyumba jirani, lakini huku katika ile nje ya nyumba wapo watu wamekaa madirishani hivi wanaangalia kwamba kitu gani kinaendelea. Akamwambia sawa, ile akamtumia vocha haraka haraka pale shilingi 1000 akajiunga. Akamwambia sasa nikupigie. Akaita kisingizio kingine pale. Ananiambia hapo umeme umeisha mume wangu. Umeme hakuna, sasa hutoweza kuniona. Kumbe alikuwa amezima taa. Amezima taa. Akamwambia umeme umeisha? Ndio. Kweli? Kweli umeme umeisha. Akasema basi sawa. Basi kesho asubuhi. Sasa mara kidogo akamegonga mlango. Gonga mlango. Yule sasa yuko ndani anataharuki, anagonga mlango ni nani? Mimi sinajua nini kinaendelea. Nikawa sijataka kwenda kufungua nionekane mimi kama mimi ni mnafiki. Nikamuita bosi wangu wa kike, nikamwambia kuna mtu anagonga mlango. Sijajua ni nani. Nikamwambia hebu achana nao, usije kawa wezi hao, huu ni usiku sasa hivi huu. Usije wakaja kutuvamia wezi hao. Akaita, akamwambia, akasema hakuna mwizi, mimi ndo mwenye nolipa kodi hapa, ndo mwenye nyumba, nimekuja mume wako. Akastuka kwanza mwanamke, mume wangu? Mume wangu gani tena? Mume wangu si umeniambia uko nje? Akaambia niko nje, lakini niko nje ya nyumba, siko nje ya nchi, niko nje ya nyumba hapa nipo. Yule jamaa pale kule chumbani akawa na taharuki pale kuingia kwenye kitanda, na kile kitanda kile ni kidogo. Akainua kitanda hivi, akawa ameingia, akawa amelala chini ya kitanda kule. Sasa viatu vyake bado vilikuwa bado viko pale sebleni pamoja na saa, na kule chumbani kule kuna baadhi ya nguo zake za ndani, boxer pamoja na t-shirt hakuweza kuvaa kwa haraka haraka, alivaa tu suruali, nyingine vipo chini ya kitanda, yani viko pembeni ya kitanda hivi.
Mm.
Kuingia hivi akamwambia kweli kuna shida gani mume wangu, mbona umekuja ghafla ghafla? Akamwambia hamna shida yoyote. Wakati watoto wengine yani bado wako nje, hawajaingia moja kwa moja.
Mm.
Hamna shida yoyote. Akamwambia wewe umesema umeme hamna, hiki nini? Yaani nilikuwa nakutania tu, nilikuwa na usingizi mume wangu, sasa sikuweza.
Kwa ajili ya kuongea na simu kupitia WhatsApp. Naona usiku mwingi huu. Akasema kuna viatu nimeviona pale, vile ni vya Yasini. Akasema nimemchukulia Yasini vile viatu ndio. Basi Yasini umemchukulia viatu ndio. Mbona viatu ni vidogo, mguu wa Yasini ni mkubwa. Na ile saa ile kuna mtoto wa mdogo wangu alikuja pale dukani ameisahau, ndio nimekuja kumtunzia hapa. Akanamuuliza mtoto mdogo wako gani? Kuna mtoto mdogo wake yuko tunakaa naye ni kule kwa Chamazi.
Mm.
Akasema fulani. Akasema hebu niambie kweli, hebu tuende chumbani. Akaingia hadi chumbani, ingia chumbani. Mimi sasa nikawa naanza kutoa message yule bosi wangu wa kiume. Nikamwambia yule mtu hajatoka. Angalia vizuri ndani hajatoka. Hakunijibu message pale. Sijui kama alisoma au hakusoma. Na vile tu mara kidogo wakaingia na wale watu wengine ndani. Kuingia watu wengine ndani, kikatolewa kile kitanda kile kikafunguliwa upande mmoja hivi, kikatolewa chaga, kutolewa godoro hivi, anaonekana mtu kalala hivi. Mtu kalala anaangalia sura juu hivi. Akamuuliza, wewe ni nani hapa? Mbona upo chini ya kitanda, wewe ni chaga? Yule mtu cha kuongea hana pale. Sasa yule mwanamke akawa amekimbia nje. Amekimbia anapiga kelele. Yule bwana huku wakamshikisha adabu pale, kumshikisha adabu, akaambiwa pale achague mawili.
Nani chagua mawili, jamaa au yule binti?
Yule jamaa sasa alokuja pale akaambia chagua mawili, tukuue au turudishie gharama zetu sisi za tulizofanya kumuoa mwanamke.
Mm. Haya.
Ukatoa washampiga piga sana. Yule sasa akachagua arudishe gharama. Wakampigia hesabu pale, baba ile gharama akashindwa kurudisha. Alikuwa na simu pale, wakamchukulia simu. Kuna hela mfukoni zingine wakamchukulia, wakawa wanaendelea kumpiga kwa anamrekodi na simu. Hakumwacha vile vile, wakamchukua mpaka kituo cha polisi. Wakaenda kumwacha kituo cha polisi. Sasa na huku mwanamke yule alikimbia akaenda kulala sehemu kwa jirani.
Mm.
Alikuwa anaogopa na yeye asije akapigwa.
Mm.
Siku ya pili yake sasa ublaza anaweza kweli bado hajarudi mpaka sasa hivi? Nikamwambia hajarudi. Wakati mimi niko kazini, hajarudi na sijamuona. Akaulizia ulizia pale, akaambiwa mkeo kaenda Bagamoyo. Kaenda Bagamoyo ndio. Ile akapiga simu kule kwenye familia ya mkeo. Akawaeleza jinsi ilivyotokea, akamwambia nahitaji mke wangu arudi. Kule wakamfukuza yule. Baada ya kumfukuza akawa amerudi nyumbani. Kurudi nyumbani fika pale akaomba sana samahani, kuomba samahani. Akaomba samahani. Sasa wakati walivyokuwa wameshaanza kuelewana, lakini sio sana. Yaani ilikuwa
Uaminifu kaa hakuna tena.
uaminifu umepungua.
Kaa hakuna, eh? Mm.
Akanauliza Yasini, hakuna kitu ulichomwambia mume wako?
Mm.
Nikamwambia mimi ambaye nilichomwambia mume wako, kuna kweli amekwambia mimi kuna kitu nimwambie?
Mm.
Akasema hapana, hajaniambia, lakini nina wasiwasi kuna kitu utakuwa umemwambia wewe. Nikamwambia mimi nilichomwambia. Sawa. Nikija kugundua kama kuna kitu umemwambia, nitakufanyia kitu hutakuja kunisahau katika maisha yako. Nikamwambia hapana, sijamwambia chochote kile. Fanya kazi mwezi wa 7. Yule bosi wangu sasa akawa ananiambia hata ukimwona kaja mtu yoyote hapa nyumbani, wewe mimi nipigie simu niambie.
Mm.
Yaani ukimwona mtu kaja hapa usiku kafika masaa mawili mzima hajaondoka, anataka lala hapa niambie mtu yoyote hapa. Nikamwambia sawa. Kama mwezi wa 7 ule mwezi wa 8 mamangu akawa amepiga tena simu, kuna shida tena, akawa bado yuko nayo. Nyumba za kule mkoani za pale kijijini pale wanaezekea makuti. Sasa ilikuwa makuti yale yameshaisha na masika, masika ndio wanaanza. Kaniambia Yasini, nina shida hapo nilipo. Nikamwambia shida gani mama? Kaniambia nimetafuta makuti nimeyapata, babako katafuta makuti kayapata, ni babangu mlezi.
Mm.
Sasa shida ya hapa, huyu babako mlezi ni mtu mzima sasa hivi, hawezi kupandia juu kuweza kuwezeka yeye makuti.
Mm.
Sasa tupate hela tumpe fundi atuwezekee. Kaambia sawa. Nikaambia bosi wangu wa kike tena kumwambia, Akawa ananijibu, Yasini, mimi sina hela, nimeenda kuchukulia hela yako, nimeweka na pamoja hela yangu, nimechukua mzigo. Nikisha uza mzigo nitakurudishia hela yako. Nikamwambia sawa, lakini mama kwa waliko wananyeshewa na mvua. Sasa sawa, nikipata nitamtumia. Nikamwambia sawa. Mimi nikarudi kwa mama, nikamwambia mama, kopa sehemu. Na mama alikuwa anahitaji shilingi 20,000 kumpa fundi ili aweze kujenga. Kopa sehemu, ukisha kopa, mimi nikishapata hela nitakutumia kwa ajili ya kwenda kulipa. Tafuta sehemu hata yenye riba nafuu, kopa. Kule kijijini kuna shida, kuna maduka ya jumla jumla ya ndio.